Nani alikupa wazo la kuwa mmoja kati ya watengeneza maudhui ambao tunawaona mtandaoni? Yaani swala la kuwa wewe content creator lilitokea wapi?
Swala la kuwa content creator lilitokea, tuseme mimi kipindi nipo shule nilikuwa ni mwanasanaa ila tofauti tofauti, ila swala la content creator nilifikiria 2022. Nikasema ngoja nijaribu kuwa content creator, maana nilijaribu sanaa nyingi sana nikaona zimenipitia kushoto. Nikasema ngoja nijaribu content creator nalo nijaribu nione itakuwaje, ila namshukuru Mungu nimejaribu. Sio kujaribu tu, ni kufanya, nimefanya.
Ukatoboa.
Nashukuru Mungu.
Na ni content gani ambayo kwa mara ya kwanza kabisa ilikutambulisha na ikafanya watu wamjue Wipa ama Handsome wa Dunia? Unaikumbuka?
Content ya kwanza naikumbuka vizuri.
Ilikuwa ipi?
Content ya kwanza ilikuwa ni kati yangu mimi na Bonge. Bonge kipindi kile Bonge anapiga Zainabu Zainabu. Na hapo hapo jina ndo likaja Handsome wa Dunia, kwa sababu tulikuwa tunapiga tambo kwamba mimi ni Bonge, napendwa na wanawake, nikasema mimi ni Handsome wa Dunia, dunia nzima mimi ni Handsome.
Ndo AKA ikaja hapo.
Ndo jina la Handsome wa Dunia likaja hapo, na mimi nikasema ngoja basi nitumie hili Handsome wa Dunia, kwa sababu comment nyingi zilikuwa zinasema una handsome gani wa dunia?
Ikatokea hapo. Wanakubeza tu.
Bora hata Bonge. Kwa hiyo nikasema bora basi nijiweke tu Handsome wa Dunia, kwa sababu ndio jina lilokosolewa.
Ile wewe ulichukuliaje baada ya content kuondoka, lakini kuna comments nyingi ambazo hazikuwa nzuri na zilikuwa na maneno wakati mwingine au zinafananisha na vitu vibaya?
Hivi ndugu yangu kijana unakumbuka vizuri?
Nakumbuka.
Hebu msaidie.
Jitambulishe wakati unaendelea kukumbuka. Maanake mwenye comment zake hakumbuki. Wewe uogopi Umi.
Mimi naogopa maana mimi na maswali yangu mengi kweli.
Yaani wewe Umi, mimi comment mbani kuandikia wewe, alafu mimi ndo nije nikusemee.
Afu mimi nisikumbuke.
Handsome wa Dunia mbona uko mbabaishaji?
Kashaanza mambo yake hapa.
Ehe. Haya.
Kifupi kwamba kipindi kile wote tulikuwa tunajitafuta. Mimi huyu kosi tukitoka Manzese tunaenda Mburahati kwa mguu. Ya sasa kwa kipindi kile
Mnaenda Mburahati kufanya nini?
Lakini mnatokea wapi hapo?
kushuti hapo natokea Magomeni.
Kasheshe. Ehe.
Kwa mwenzangu kidogo kipindi kile alikuwa anamfananisha sana na Kunze. Lakini watu wanasema mbona hiki kichwa sio kama kile? Kichwa hapana bwana, huyu sio Kunze. Umeona kichwa kikubwa. Kwa comment nyingi za huyu zilikuwa zinamuuzi, ilikuwa ni kichwa.
Ila bongo.
We Kalime bwana.
Achana na haya mambo.
Kichwa kama hicho hakiwezi kupata hela. Sasa hiyo kuna sanaa gani?
Jamani.
Kwa ni comment ambazo zilikuwa zinamuumiza sana. Ikafika hatua kwamba kama anataka kuacha kushuti hivi,
Yaani alikuwa anaenda anakata tamaa.
kwamba comment zinamuumiza sana. Nikamwambia ndugu yangu hapana, tupambane. Tupambane na inaweza kuwa ndo fursa. Kwa hiyo tukawa tumepambana pale, tukaja kuna content moja tukafanya hivi, nilimvalisha chupi uwanjani.
Nguo ya ndani.
Kwa ile content ikawa imeenda kama milioni 50 hivi viewers.
Na alikuwa hajavaa nguo nyingine zaidi ya nguo ya ndani.
Yaani hiyo content ni kwamba ilikuwa inacheza Tanzania na sisi, ilikuwa na timu gani ile?
Ilikuwa na Morocco.
Na Morocco. Kwa hiyo nikamwambia ndugu yangu, sasa hapa kama ni tunatafuta tutafute. Kwa hiyo tukawa tumenunua chupi yetu wenyewe, nikamwambia ndugu yangu kaa chini, mimi nakaa juu. Nitakuvalisha chupi wewe shangaa.
Nguo ya ndani tutumie.
Nguo ya ndani. Nikamvalisha pale kweli, tumetoka kama saa 8 hivi usiku, maana nilipandisha mimi. Nilivyoipandisha ile clip ikawa imeenda kama milioni 50.
Watu viewers.
Ndio milioni 50 viewers.
Milioni 50. Sio mchezo.
Na mitandao yote, Instagram, TikTok, Facebook.
Facebook.
Ndugu yangu ananiambia bwana, tuna kitu.
Mlipoondoka mkanogewa.
Tukanogewa. Akamwambia bwana, siku ya pili turudi. Akaambia sasa tunarudije? Kwa sababu hapa ile content ya chupa tushaizoea. Tunafanya. Nikamwambia wewe kununulie Pampers.
Ukamvalisha.
Nikamwambia utavaa? Akamwambia ndugu yangu mimi nitavaa. Nikamnunulia Pampers kwa ile akavaa na bukta ndani. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumefika pale kwa anacheza Simba. Kwa mechi ya Simba?
Ilikuwa mechi ya Simba na Yanga hiyo.
Simba na Yanga. Basi ile mechi Simba kwanza kafungwa. Kwa hiyo upande tulikuwa tumekaa mashabiki wa Simba wamekaa wameshika shavu hivi. Nikamwambia ndugu yangu hapa tunaua. Alafu nikamwambia vaa jezi ya Yanga. Kwa kama vaa jezi ya Yanga ile, Wakati amenyuka kushangilia mimi nikatoa ule msuli.
Mm.
Kwa hiyo ikabaki Pampers.
Kabaki Pampers.
Kwa wale wote mashabiki hawaelewi. Na tumekuja tumeipost kaenda kama milioni 60 hivi.
Mm?
Mkazidi kupanda.
Mkasema hapa tuna kitu tena.
Tukazidi kupanga basi tukanogewa zaidi.
Mkanogewa zaidi. Aha.
Kwa ndo nahisi safari yetu ilianzia hapo.
Na hela ambayo mlianza kupata hela lini? Yani maudhui ambayo mliyatengeneza mbali na kupata
Yalianza kuwalipa
watazamaji wengi, mlianza kupata malipo lini?
watazamaji.
Yani lini ilianza kuwalipa? Maanake kuna watazamaji milioni 50, milioni 60, lakini vipi kwenye upande wa pesa?
Kipindi hicho walikuwa bado hawajatufungulia Facebook. Ila mimi na mwenzangu mimi ndo nilikuwa na followers wengi kuliko huyu Facebook. Sasa tukawa tunapambana kwa sababu tulikuwa tunakaa ghetto moja.
Juma Mdachi.
Kwa nyinyi ni marafiki pia.
Yeah, ni marafiki, meneja humo humo.
Okay.
Wewe ndo manager.
Naelewana wenyewe.
Eti wewe ndo manager sasa. Wewe ndo manager, mtengeneza maudhui mwingine, alafu tena ndo kila kitu.
Yaani kila kitu ndo humo humo.
Bwana we. Ehe.
Sasa mimi ndo nianza kufunguliwa. Kwa sababu mimi na ndugu yangu, mimi nilikuwa naendesha bajaji, ndugu yangu ana kazi. Kwa hiyo mimi na force, nikirudi jioni tunakula, bana tunaendaje kushuti? Mimi na kazi, mwenzangu ana kazi. Na kwa kipindi kile alikuwa hawezi kufanya kazi yoyote. Inabidi mimi ndo ni force tuishi.
Kwa nini alikuwa hawezi kufanya kazi yoyote?
Yani tu jinsi alivyo tu mwenyewe, yani sio tampa kazi gani huyu.
Yaani jinsi alivyo maumbile yake au? Lakini ni mzima.
Yani maumbile yake tu jinsi alivyo, yani
Ana viungo vyote vimetimia.
Na ana nguvu.
Ana nguvu huyu.
hasa kwa kipindi kile walikuwa wanamfananisha na Kunze.
Kwa hiyo yeye alikuwa anakuwa disappointed na ile story, anajisikia vibaya.
Anaona da bora nipambane tu na sanaa.
Maskini.
Nikamwambia kuna kipindi nikamwambia ndugu yangu tulienda kwa shangazi yake, akasema bana inabidi ufanye mpango kauze mifuko mabibo. Nikamwambia ndugu yangu hapana.
Usiende.
Usiende, tutapambana, tutatoboa. Kwa hiyo tukawa tunapambana, tumepambana. Ikafika hatua sasa ila kwanza ambao tulianza kupata, mimi ndo nilianza kufunguliwa. Nilipofunguliwa nikamwambia ndugu yangu bana, Facebook wamenifungulia. Kwa hiyo tupambane. Kweli tukapambana, mwezi wa kwanza ule tukapata kiasi kidogo, tukagawana, maisha yakaendelea. Sababu tulikuwa tunakaa sehemu moja.
Okay.
Pesa ya kwanza kubwa ambayo mliipata mkasema sasa utengenezaji wa maudhui na comedy umeanza kutupa matunda yale ambayo tulikuwa tunayatamani, ilikuwa ni kiasi gani?
Pesa ya kwanza kupata ilikuwa tuseme kama dola 100 hivi.
Wacha.
Kama dola 100 tukasema.
Na mliipataje pataje? Yaani mliipataje? Ilikuwa ni matangazo au maudhui ilikuwaje akawapa hiyo $100?
Kipindi hicho ndugu yangu akaunti yake ilipofunguliwa, tulipoendelea kupiga content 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 ndio tukapata mwisho wa mwezi tukafunga kama dola 100 hivi.
Kupitia Facebook.
Yeah.
Yeah, kupitia Facebook.
Mlilipwa na Facebook.
Yeah.
Okay.
Ndio hiyo nikasema hii ndio hela yangu kubwa katika maisha yangu ya sanaa. Yaani hela yangu kubwa ndio hii 240,000.
Mkagawana pasu kwa pasu au ilikuwaje?
Tukagawana pasi kwa pasi, huyu kachukua 120,000 na mimi nikachukua 120,000.
Na 20 na wewe 120.
Maana hela zikishaanza kuingia hapo ndo mambo yanakuwa mazito.
Ndio maneno yanapoanza. Kundi linapovunjika.
Mimi mwenyewe Naomi kuna siku kidogo kundi letu livunjike kisa hela. Nyie pesa sabuni ya roho lakini hatari sana. Tukishakuwa na mwenzako bwana, hayo mambo tena hakuna. Yaani wewe lazima uingie upambane upate pesa familia ile. Ehe. Twende hapo kwenye swala la ndoa. Ilikuwa ni ndoto yako siku nyingi. Na huyo mpenzi tayari alikuwepo au uliamua kutimiza ndoto yako kwa namna gani?
Na mlikutana wapi?
Kwanza ningetaka kuambia mimi na mke wangu kwenye mahusiano tuna mwaka mmoja.
Sio zamani sana, bado wapya wapya.
Sio zamani sana, ni mwaka wa jana.
Mwaka jana tu ndo mmekutana.
Mwaka jana. Maana tulitoa barua ilikuwa mwezi wa 6.
Ni mwaka jana. Ilikuwa ni mwezi wa 6.
Mwaka jana mwezi wa 6.
Wewe barua ya uchumba ilitokea mwezi wa 6.
Mwaka jana mwezi wa 6 mpaka leo si ni mwaka?
Mwaka jana.
Ndio wameoana.
Ha, imekuwaje? Mbona imechukua muda mrefu sana?
Wajitafuta tena.
Tulikuwa tunajipanga maana tukatoa barua, tukatoa kishika uchumba, tukatoa kila kitu tukamaliza. Nikasema sasa hapa na 50% kwamba huyu ndio wa kwangu.
Na
Ngoja kwanza, Umi alikuuliza swali nadhani hujajibu.
mmekutana wapi?
Mlikutana wapi?
Tumekutana Kigoma.
Kigoma.
Kigoma ulienda kufanya nini? Wewe ni mtu wa Dar es, unaishi Dar es Salaam, umetokea Tanga?
Anajua Kazi zetu hizi Changanyikeni. Tukasema ngoja twende macho tutembea, sisi tunapiga chaka chaka tu chaka, ilikuwa desturi yetu. Tunaenda mkoa huu tunashuti, tunaenda mkoa huu tunashuti. Kwa hiyo tukasema twende Kigoma tukashuti. Ndio nikapata bahati ya kupata mke huko huko Kigoma.
Ulimuona wapi? Alikuwa anafanya nini? Alikuvutiaje?
Mlianzaje?
Manake mlianzaje? Uliweza kwenda kumfuata kumapproach?
Tupe mbinu mwenzangu.
Tupe mbinu mwenzangu. Kuna wengine hawajui hata kutongoza. Wanawapenda wake wanao lakini wanaogopa namna ya kuanza. Hebu niambie ilikuwaje?
Ni hapa kuna mtu ananitazama, anasikiliza, ananitamani lakini hawezi kuniambia.
Shauri yake, hasara yake.
Shauri yako. Haya, tupe mbinu.
Tuambie ilikuwaje kwanza baada ya kukutana naye, ulimuonaje?
Alikuwa
Ni mtu alikuunganisha? Maana siku hizi mambo ni niunganishie, umetumiwa picha, nimempenda huyu huyu.
Mwenzangu. Au niletee chumbani, maana mlifika pale mlikuwa wageni.
Niletee tu hapa huyu mimi nimempenda.
lakini uzuri ni kwamba ndugu yangu kwenye swala la kuoa alikuwa serious. Na naweza nikasema toka 2020
Toka 2020.
Yeah, nimekaa naye muda sana. Karibuni miaka 5 kama sio 5 6. Ananiambia ndugu yangu nikipata mwanamke naoa.
Ndio tunataka tujue alifanyia wapi.
Kwa sababu wanawake wengi walikuwa wanamkataa. Yaani wengi wanamkataa. Sasa tulivyoenda Kigoma sijajua mwenyewe anaweza kuongea.
Tuambie Nsamu wa Dunia, ulimuona wapi? Alikuwa anaenda gengeni au alikuwa anaenda wapi?
Ile ilikuwa kwenye harakati za kushuti tu, tunashuti.
Mpaka gengeni.
Akapita.
Umi lakini.
Tulikuwa tunashuti tu, maana sisi tulikuwa tunashuti content mazingira tofauti, leo shambani, leo tunashuti mabwawani, leo kisimani. Sasa ikafika kipindi tukawa tumeshuti content kisimani.
Alikuwa ameenda kuchota maji sasa.
Akawa ameenda kuchota maji. Alipokuwa ameenda kuchota maji, kiukweli nilipomwangalia,
Jicho likaona.
nikavutiwa naye.
We.
Nilipovutiwa naye nikamwambia meneja, bwana, hapa kuna kitu nimeona. Tunafanyaje sasa?
Namuita meneja tena jamani.
Tunafanyaje kuhusu mchongo wa mahali, wa hela, yani wa hela, ndo wa hela.
Hey.
Unajua ukishaanzisha mahusiano lazima uwe na hela za kumtunza kidogo kidogo, za kumkizi.
Za kujikimu. Mkafanyaje?
Na mimi kipindi hicho hela sina. Nikamwambia meneja, hapa tunafanyaje? Na mimi nataka nijiamulie mambo.
Ndio.
Ndio.
Tunafanyaje sasa? Meneja akaniambia, oh, sijali, jiongeeni mtakapofikia mtaniambia kama swala la hela tutamaliza.
Utaniambia. Usijali.
Unajua katika maisha ukitaka mpenzi akukumbuke, mzawadie zawadi ambayo kila kiangalia anakukumbuka. Hata kama ukifika stage mkaachana, lakini hiyo zawadi bado inaishi.
Zawadi gani?
Ulimzawadia nini?
Kwa hiyo kuna zawadi ambayo nikamzawadia ambayo hadi leo hii bado inaishi. Kwa hiyo kila kiangalia asema hii ni zawadi nimezawadiwa na mume wangu Handsome.
Zawadi gani?
Ulimpa zawadi gani?
Zawadi gani? Sana cheka jamani.
Nilimzawadia zawadi ya kiswaswadu.
Kisi.
Alikuwa hana simu kabisa.
Alikuwa hana simu. Kwa hiyo nikamzawadia zawadi ya kiswaswadu cha shilingi ilikuwa 22,000 kile.
Ili muwe mnaendelea kuwasiliana.
Ukampa mwenyewe kuwasiliana.
Ili tuwe tunaendelea tu kuwasiliana. Maana kipengele kilikuwa alisema kipengele mimi sina simu. Kwa hiyo sasa utakapoondoka da hatutawasiliana.
Ukaona isiwe shida wewe.
Kwa hiyo sio shida, nikamnunulia simu, nikamsajilia na line. Fresh.
Kampa.
Mambo yakaishi.
Mambo yakaisha.
Lakini sasa watu wote anasema eti mke wako mbona alikuwa kama ana huzuni siku ile kwenye harusi.
Sio nzuri, ni furaha.
Sasa ndo awe vile.
Unajua furaha ikizidi sana mwishowe unakuwa kama una huzuni.
Maana sasa alikuwa anaonekana na huzuni, wale wakina Anko Zara ndio wanamfanyia vituko, wanafanya hivi mpaka
Lakini pia sio tu huzuni Umi. Kuna kipindi kuna baadhi ya matukio alikuwa kama haonyeshi ushirikiano. Unaweza ukawa umemshika mkono akawa kama anautoa muda sijui wa kulisha keki, kuna kipindi kama anakukataa hivi.
ndio yani vituko vimekuwa vingi.
Kuna kipindi yuko kimwili tu lakini unaona kama kiroho yuko mbali.
Tumeona ndoa ya nani Eliudi na mke wake vilikuwa vituko lakini ni vidogo, lakini ndoa yako mke ana vituko, bwana ana vituko, wale wageni waalikwa wana vituko.
Yaani ndo balaa. Hili kuwa.
Ndio maana watu wakasema labda ya uongo, hii mliplani au mliplani
Hamna hata hivi kajitahidi.
kweli?
Wewe unajua kumtoa mwanamke si mambo hamna TV.
Okay.
Mpaka uje kukutana na mandhari ambayo ni tofauti.
Kwa hiyo yani yule ni wa kijijini kabisa.
Hata simu unaambiwa alikuwa hana, akamnunulia kiswaswadu.
Wa ndani kabisa. Kwa hiyo ina maana yawezekana yale makamera na nini yakawa kama mchanganya.
Sasa akawa anaogopa ni kwamba da kitu gani hiki?
Okay.
Mbona watu wengi afu watu hawajawahi kuwaona?
Yeah.
Sometimes wengine ndo wanawaona, yani ko yani sasa ule oga ule Ndio ukaona mchanganyo.
Haelewi. Ndio mara yake ya kwanza kufika Dar sasa. Kwa hiyo hata Christmas moja mjini hana.
Ndugu yangu kaenda mbali, yani.
Jamani, nyie msije mkamchukua mkewe. Yaani kamvumbua mwenyewe.
Christmas mbona?
Christmas moja mjini hana.
Christmas mbali 77 tu moja hana.
Hana.
Ha, naenda na mimi kwa namwambia Umi Christmas. Christmas mbona mbali?
Saba saba moja hana.
Hana 77 moja mjini.
Kwa hiyo sasa huyo ni wakumbusha barabara mwenzangu. Nakumbusha barabara hapa Coco Beach, hapa wapi?
Ndio maana hata aliposema anakuja huku, kaona eka huku.
Ingekuwa ni eka eka. Hapa sasa nimekuelewa.
Mambo yange kwa hizi siku chache ambazo umeingia kwenye maisha ya ndoa, kuna mabadiliko gani ambayo umeyaona kwenye maisha yako?
Kwenye maisha ya ndoa nilivyoingia siku hizi karibuni, mabadiliko mengi yapo, ingawa siku chache, lakini mabadiliko mengi yapo. Kwa sababu kuna vitu ambavyo ulivyokuwa unahitaji kwa wakati uvipati, unavipata kwa wakati ukiwa unahitaji navyo. Alafu hata kwenye kila kitu unapangiwa kwenye uvaaji,
Kwa hata leo kakupangia yeye.
Kama hata leo unavyoona mimi nitaka nivae vile ninavyojua mimi nivae kibachela vile kisela nini. Akaniambia ushakuwa mume wa mtu inabidi uvae kiheshima.
We.
Make suti nyeupe hiyo, si unajua na ufuaji wake sio rahisi eh? Kwa mfuaji yupo.
Mwenyewe kwa kaambia uvae hivi.
Akaniambia vaa hivi fresh utapendeza, mbona sio lazima uvae vile vile ulivyokuwa unavaa.
Kashaanza kukuzoea sasa, maana unajua kuna haya mambo tena kama hajakuzoea anaanza kuonea aibu. Kwa mwenyewe kashakuzoea sasa hivi.
Kashanizoea sasa hivi ana shida.
Na vitu vilivyokuwa vinaendelea ukumbini, kwa sababu yeye ni mgeni hapa mjini, yale mambo hayajui, havikumkwaza kwa namna fulani. Unajua unakutana na vitu alafu unashangaa, vipi, mbona harusi yangu nilitamani kuwe na utulivu, na una huyu kaingia anachukua video, huyu kashika hela. Yani kuna namna havikumsumbua au kumkwaza.
Kwanza mimi mwenyewe nilihitaji kwenye harusi yangu vile vitu kama vile, ila vile zaidi ya vile.
Hakukwambia?
Nilihitaji vile zaidi ya vile.
Ungemkimbiza yule bi harusi, ungemkimbiza nakwambia.
Ila sema cha kushukuru Mungu tu havijazidi zaidi ya vile. Ila vile vile vilivyopatikana vyenyewe kidogo vimekuwa fresh.
Kwa ajeje kulalamika kwamba mimi bwana mambo sipendi, au kuna namna alikuwa anakunongoneza akwambia mbona hivi? Hajakwambia.
Yeye mwenyewe alikuwa kwanza ile tulikuwa tunatengeneza tekniki ya bi harusi asijione mpweke kwamba nimetoka mbali nakutana na makamera nakutana na hivi watu siwajui. Kwa hiyo tukatengeneza ile bi harusi asiwe mpweke, ni awe ana smile. Lakini sasa ikawa kila tukifanya mbinu inashindikana.
Kwa kiboko.
Tukaona amenuna kila tukifanya mbinu ya hivi ya
Na yani pale kwanza yeye alikuwa anajua labda kwa sababu tulivyofunga hii, unajua hii ni sherehe, sababu ndoa yenyewe tumefunga Kigoma.
hii ni sherehe.
Niliona zile klipu za Kigoma.
Kwa alivyotazamia yeye alijua labda ukumbini pata kuta kuna mashehe, madufu, umeelewa?
Ni ndoa ya Kiislamu eh?
Ndoa za Kiislamu, kaswida nini.
Ametoka kwenye maadili ya dini. Okay.
Sasa anafika pale anashangaa dayo anapanda.
Mambo ya dunia tena.
Shangaa huu mwaka.
Na huko ametoka nyuma anambia baba, anakuambia jamani mwanangu mnitunzie.
Hawakuja wazazi wake.
Alikuja shangazi yake.
Okay.
Pia hata shangazi yake kama umefuatilia vizuri pale uliona kwenye kutoa nini alisoma
Ngoja hivi mic yako, wait.
Kumwaga mwanae ilibidi asome dua kwa sababu ni watu wa madrasa.
Kwenye mic isogele mic, unaongelea pembeni.
Hapo sawa nakusikia, eh?
Yaani nilikuwa nasemaje? Kwenye mic ya kumwaga mwanae ilibidi asome dua. Alisoma haya kwenye Qur'an kwa sababu wale ni watu wa madrasa sana.
Watu wa dini sana.
wamesoma sana.
Okay.
Kigoma tena.
So kwamba mke wake tu peke yake hadi shangazi mtu kwanza kuna namna fulani, kuna kigoma fulani kitoka maeneo ya Manzese hapa kikuwepo katikati pale, kaona shangazi kaka.
Familia tuseme.
Oho.
Kichwani. Kaona mtoto anapotea.
Akaona sakata limechukua mwili mke.
Sura mpya.
Maana sura ndogo mwili.
Ana mawazo huko shangaza anasema kashishi.
Kwa tumetoka kwenye harusi lakini nyumbani labda lazima kikao. Jamani vipi tena?
Manake bora hata baba ajali.
Babu haya. Baba angekuja kustopisha.
Baba angeona mwenzangu, si nibebe mwanangu
Angestopisha pale. Unajua kuna wale wazee wa zamani wana itikadi zao, wanastopisha pale.
Yeah, kwa ni vitu vigeni kwao na hawajazoea.
Hey.
Unajua watu ambao wamezoea kwamba Kila muda ni swala.
Mm.
Ukifanya kitu kidogo anakuambia Mungu hapendi.
Swala tano, kila kitu dua.
Mm.
Yani kila kitu ndio maana hata pale akasoma dua, lakini amesoma dua na pia tulivyotoka pale nyumbani tena kikao.
Mkaikwa kikao.
Jamani, hii harusi imekuwaje?
Mwenzangu mtunze huyo mtoto.
Mm.
Tukaambia mama tuzoee.
Maana mambo yako umeyaona Handsome wa dunia.
Lakini pia harusi unajua imefana sana. Ukimwambia mtu hata hela ya barua ulivyoambiwa ukawa unachanga changa, ilifana, bwana harusi alipendeza sana, bibi harusi alipendeza, ukumbi ulipendeza, yani kila kitu kilikuwa kiko kimenyooka.
Ulikaa mpaka baada ya miezi 6. Kimeenda sawa. Hongereni.
Kwa hiyo hongereni sana. Jirani ameongea kidogo sana, hebu tutambulishe nawe uongee kidogo bana.
Asante.
Mi kwa majina naitwa Makombe Baba, alimaarufu kama Swema, na alikuwa na wanawake 700 na michepuko 300, ila alikuwa anaongea na Mungu.
Aha. Ah.
Ila mimi nilikuwa na mademu mawili tu, watu wasema wewe malaya, kasema nani? Yeah.
Usimharibu tu Handsome wa dunia.
Mambo hayo.
Mwenzako katoka kuoa saa hizi.
Hapana, siwezi kumharibu of course. Na ukienda kwenye ndoa ya sasa, mimi ndo nilikuwa mshenga.
Ah. Wewe ndio kwa mshenga?
Mimi ndo nilikuwa mshenga.
Na wewe ni mwenyeji wa mkoa gani?
Mimi mwenyeji wa Kigoma.
Tunasikia sauti.
Nilijua tu. Sio sauti tu, hata sura.
Kwa hiyo Muha. Muha.
Mimi
Wenzako wanauza vyombo huko.
Au ndio umemtafutia ndugu yako?
Wewe mbona umeamua kuingia kwenye comedy? Maana waha wenzako wote tunaona wanatembeza vyombo, kutudai bukubuku.
Kupaka rangi siku hizi. We?
Ukisikia tu Muha akaja mama mbio. Maana
Ushakopa mabeseni tena hela una.
beseni, chupa za chai, mashuka yale. Wewe kwaje umeingia kwenye comedy?
Ujue Mungu anasema, sijui Mungu si ni watu, anasema riziki ni mafungu 7.
Ni
Ndio.
Kwa hiyo kila mtu anachagua fungu lake ambalo anaona linamfaa.
Mungu.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilichukua fungu ile.
Aha. Ukaamua wewe kukaa huko kwenye comedy.
Mimi nikaamua nikae huko. Kwa hiyo kwenye swala la ndoa la ndugu yangu hapa, labda niwatoe hofu watu wanaosema bibi harusi kwamba alilazimishwa
Vipi? Mm. Mm.
Alikuwa na huzuni.
au alikuwa na huzuni.
Mm.
Mimi nilienda kumuuliza chumbani sababu mashehe waliniambia bwana kamuulize bibi harusi chumbani kwa yuko tayari.
Yuko tayari?
Nikaenda pale nikamwambia shemeji yuko tayari, akaambia tunaondoka saa ngapi?
Wacha.
Kwa hiyo labda niwatoe hofu tu. Ni mazingira hajazoea Dar es Salaam basi.
Mm. Mm.
Ila bibi harusi ana furaha kabisa, safi kabisa. Na hana baya, na kwao kabisa walitupa
Hana baya.
Baraka zote.
baraka zote. Kwa sababu sisi kwenye ujue ni wachache sana wanaenda kuoa afu wanatoa mahari keshi. Hawadai hata 100.
Mm.
Sisi tulitoa hela zote. Hatudai hata 100.
Masi unajua huku kwenye ndoa za Kiislamu unaweza kusema mimi mahari nataka laki, lakini ukapewa 5,000 kwanza.
Alafu mahari ni yake bibi harusi.
Nyingine ikabaki.
Mwingine anataka kisingizio eti anatoa msaafu sijui.
Mm.
Unajua mambo ya dini shehe, mambo ya dini wapi kama huna hela ndugu yangu usiseme.
Hongereni jana kwa kumshika mkono Handsome wa Dunia kwenye jambo lake la ndoa na likafanikiwa na kufana. Kabla hatujawaruhusu kwa sababu tuna mambo mengi sana leo. Chochote ambacho mnataka kuongea na mashabiki zenu ambao wanawatazama na kuwasikiliza sasa hivi.
Cha kwanza tunamshukuru Mungu.
Mm.
Kwa mfano kama huyo hapa ni rafiki yetu, pia kajiomba tena. Kaniambia meneja bana, nataka nije kwenye lebo yako kidogo inafanya vizuri.
Mm.
Nikamwambia basi kwa sababu umetusupport kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma kurudi, bado tuko pamoja mpaka sasa hivi. Nikamwambia kaka tutafanya kazi.
Mm. Okay.
Ya, kwa hiyo tunamsaini kwenye lebo. Unaweza ukatuona tukiwa watatu hivi kwa sababu tunaye binti.
Mm.
Lakini tunaangalia sababu wanawake tunajua kidogo mambo mengi anaweza kaolewa, ila tunamsaini.
Mm.
Pia tunamshukuru, tunapenda kuwashukuru watu ambao walijitoa kwenye shughuli yetu.
Mm. Mm. Mm.
Mtu kama Suti Bega, Suti yangu,
Mm. Ndo alitengeneza suti zile nini.
Suti Bega ametengenezea suti hii, imetoka kwa suti yangu.
Mm.
Sasa mtu kama yule amejitoa, hata shilingi 100 hujampa, yaani kwamba anapendezwa na wewe.
Mm. Mm. Nice.
Ndugu yangu, mchango wangu huu hapa.
Mchango wangu huu hapo.
Mm.
Kwa napenda kuwashukuru sana pia aliyetupambia ukumbi.
Mm.
Pia tena tunapenda kumshukuru mwenyekiti wetu All Star.
Mm. Mm.
Ni mtu ambaye amepambana sana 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 sana.
Kuhakikisha jambo linafanikiwa.
Yaani kuhakikisha jambo linafanikiwa. Ilikuwa nafika mahali namwambia kaka, hapana, ukumbini kule hatuweki chakula.
Bajeti imebana.
Mambo si mambo wewe.
Mambo si mambo, lakini ananiambia kwamba tumuombe Mungu tutafanikiwa.
Tulia.
Pia tunapenda kumshukuru Anko Zala.
Mm.
Anko Zala ni mtu ambaye ametupushi kuanzia kipesa, Yani kifamilia, kwenye sherehe, kuchangamsha.
Pakubwa sana.
Ase.
Kumbe katisha kuanzia kwenye michango huko.
Anko Zala ni mtu naweza nikasema ni comedian wa kipekee sana. Ambaye hana roho mbaya. Ni mtoaji.
Nice, eh? Sawa.
Yeah, kuna mali sisi imefika saa 12 inabidi tuende ukumbini. Ila tumeferi.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.